Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwetu na mimi Pastor Myamba, lakini pia Roho Bwana amekuwa pamoja nami kwa nguvu isiyo ya kawaida, leo ikiwa ni siku nyingine tena ambapo wiki hii Roho Bwana alisema nasi kwamba ni wiki ya maziwa na asali, lakini ameendelea kuongea na sisi kwa namna isiyo ya kawaida kupitia mimi mtumishi wake na kunipa maelekezo. Tunasoma katika kile kitabu cha Kutoka, kuna maelekezo pale Roho Bwana ameachilia ndani yangu. Kuna maelekezo yanayotoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 13, nitasoma mstari wa 3 na wa 5. Maandiko yanasema hivi: Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Mstari wa 5, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani, ya Wahiti, ya Waamori, ya Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali, ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Sasa kuna mambo mawili ambayo Roho wa Bwana amesema na mimi kupitia maandiko haya. Cha kwanza tunaona ya kwamba kulikuwa kuna hali ya kung'olewa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa. Hiyo ni kitu ya kwanza, kwamba walitolewa kwenye nchi ya utumwa. Halafu maandiko yanasema ya kwamba walitolewa kwa nguvu za mkono wa Bwana. Kwa hiyo hata sisi siku ya leo na wiki hii tunaenda kung'olewa kwenye nchi ya utumwa kwa nguvu ya mkono wa Bwana. Kuna mahali ambapo adui alikuwa amekushikilia, umefanyika kuwa mateka, umekuwa kama mtumwa. Bwana anaenda kukung'oa. Akawa anasema na mimi Roho wa Bwana ya kwamba hii wiki ya maziwa na asali ni wiki miminikayo maziwa na asali. Namba 1, ninaenda kuwang'oa watu katika utumwa wao kwa nguvu ya mkono wangu. Kwa mkono wangu ninaenda kuwatoa mahali ambapo wapo kwenye utumwa. Haijalishi ni utumwa na mateso ya ndoa, haijalishi ni utumwa na mateso ya madeni, haijalishi ni utumwa na mateso kosa fedha, haijalishi ni utumwa na mateso kosa amani, lakini nautangaza muda huu na wiki hii, hii ni wiki ya maziwa na asali, ambapo Bwana anaenda kukung'oa kwenye huo utumwa kwa nguvu ya mkono wake. Akili zako zilijaribu kutoka hapo, zilishindwa. Mawazo yako yalijaribu kutoka hapo, yakashindwa. Uliwashirikisha ndugu, rafiki na jamaa, wakashindwa. Ukatumia kila ulicho nacho, ukashindwa. Lakini mkono wa Bwana hauwezi kushindwa na haujawahi kushindwa. Utakung'oa mahali hapo ambapo ulikaa kama utumwa, kama mahali pa utumwa, kama ni nchi ya utumwa. Bwana anaenda kukung'oa hapo ndani ya wiki hii. Lakini kuna jambo la pili ambalo Bwana amesema nami kupitia ule mstari wa 5, anaposema kwamba itakuwa hapo Bwana atakapowaleta katika nchi ya Wakanaani. Anaanza kuelezea ile nchi inayomiminika maziwa na asali haipo tupu, haipo tupu. Kuna Wakanaani pale, kuna Wahiti, kuna Waamori, kuna Wahivi, kuna Wayebusi. Hiyo ni nchi inayomiminika maziwa na asali. Anasema nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, na nchi inayomiminika maziwa na asali, lakini haipo tupu. Kuna mahali hapapo tupu. Kuna mahali Bwana anataka kupeleka, lakini yupo Myebusi, yupo Mkanaani, yupo Mwamori, yupo Mhivi. Hawa watu wapo. Tunataka twende tukashughulike na hawa watu, na Mungu akawaondoe hawa watu, kwa maana hiyo nchi imiminikayo maziwa na asali ni yako. Bwana amekupa. Hii ni wiki ya maziwa na asali. Katikati ya maziwa na asali ambapo Bwana amekupa, yupo Mkanaani, yupo Myebusi, yupo Mhivi, yupo Mhiti, wapo pale wakiachilia, wakiendelea kula yale maziwa na asali ambayo Bwana, maandiko yanasema Bwana aliapia kwamba ile ndiyo nchi aliyokupa. Toka kipindi hicho Bwana aliapia. Kwa hiyo hii wiki Ni wiki ya operation pia. Na moja operation ambayo tunaenda kuifanya asubuhi ya leo ni kumuondoa Muhiti, ni kumuondoa Muamori, ni kumuondoa Muhivi, ni kumuondoa Muyebusi ndani ya maisha yako. Yamkini ndoa yako yupo Muyebusi kwenye ndoa yako, yupo Mkanani kwenye ndoa yako, yupo Muhivi, Muhiti yupo kwenye biashara yako, wapo, kuna watu wapo wamekaa pale kama Wakanani, wamekaa kama Wahiti, wamekaa kama Waamori. Kuna lazima watu waondoke, lazima Muamori aondoke, lazima Muhiti aondoke, lazima Muyebusi aondoke ili uweze kutembea kwenye ushindi. Kuna watu wataenda kuondolewa kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kuimiliki hiyo nchi. Kuna mtu mmoja mwaka jana alishawahi kuja akawa analalamika kila siku, anaandika, bosi wangu kafanya hiki, bosi wangu amefanya hiki, mtumishi omba omba omba. Baadaye tu nikasema, huyu mtu kwa nini kila siku anashtakiwa? Kwa nini kila siku anashtakiwa? Na kwa nini aingie na kuanza kupigana na huyu mtu? Ni kwa sababu ni mnyonge, ndio maana anampigana. Kwa sababu ana cheo, ndio maana anatumia cheo chake vibaya. Sasa nikaambia hivi, sasa sikia. Nikaambia sikiliza binti yangu, ninamfuta katika ramani za hiyo kazi kwa sababu amezidi kukuonea. Na alishuhudia yule binti kwamba kesho yake wakasikia kwamba amehamishwa. Amehamishiwa huko wapi sijui huko, na akaletwa mtu mzuri ambaye alianza kushirikiana na yule binti, akamsaidia, akawa yuko vizuri. Akaletwa mtu ambaye ana hekima zake, akaletwa mtu ambaye ana ushirikiano, watu wote akasema, yani saizi watu wote wanamfurahia huyu bosi mpya, bosi mpya aliyekuja, bosi mpya. Wa zamani aliondoka. Aliondoka kwa sababu gani? Kuna nyakati Wahiti lazima waondoke, Wahivi lazima waondoke, Wayebusi lazima waondoke, ili uweze kukaa kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali. Ya maziwa na asali lazima vimiminike kwako wiki hii, na lazima utaokolewa kwa mkono wenye nguvu, na lazima kuna Wahiti, Wahivi, Wayebusi, Waamori lazima waondoke mbele yako. Nataka nende niombe sasa. Mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukukomboa asubuhi ya leo. Mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kumuondoa mtu mharibifu mbele yako. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo Roho wa Bwana amesema na sisi siku ya leo, asubuhi ya leo, ya kwamba kuna mkono wenye nguvu utakaoenda kukuokoa, lakini kuna mbaya aliyekaa mbele ya eneo ambalo yanatakiwa maziwa na asali yamiminike mahali hapo, lakini mtu mbaya amekaa mahali hapo, ni lazima aondolewe, halafu mambo mengine yaendelee. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa neema yako ya ajabu ambayo umeiachilia na neno lako la wakati ulioamriwa kwa wiki iliyoamriwa. Mungu aliye hai, hii ni wiki ambayo umesema nasi ya kwamba kutakuwa na maziwa na asali, mahali ambapo pakavu patawekwa maji, mahali ambapo palipokosa tumaini patawekwa tumaini jipya, mahali palipokosa amani, amani itaingia upya, mahali penye magonjwa afya itaingia. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninajua yupo Muhiti, yupo Muhivi, yupo Muyebusi katika afya. Yapo magonjwa ambayo katika ulimwengu wa roho yanatambulika kama ni Muyebusi, yapo magonjwa yanayotambulika kama Mkanani, kama Muhivi, kama Muhiti ndani ya mwili huu. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu yale magonjwa yatoweke leo. Ninaamuru kwa jina la Yesu hofu ya magonjwa iondoke leo. Ninautabiria mwili wako katika jina la Yesu. Unapoenda kutembea kwenye maziwa na asali, unakombolewa, unainuliwa mahali hapo, unakombolewa na uzima unaingia, magonjwa yanaondolewa yaliyosimama kwako kama Muhiti, kama Muhivi, kama Muyebusi, kama Mkanani, yale magonjwa kwa majina yake yaliyouvamia mwili wako na kukutesa, ninatamka leo kwa jina la Yesu kukombolewa kwa mkono wenye nguvu katika jina la Yesu. Unakombolewa kwa mkono wa Bwana wenye nguvu. Malaika wanatumwa ndani ya maisha yako kuja kukomboa. Ninaona malaika wa upanga, wa malaika wa vita wanaokuja ndani ya maisha yako kumkatakata Muhivi, kumkatakata Muamori, kuondoa uharibifu wote ndani ya maisha yako Simama kama Muamori, kama Muhivi, kama Muhiti, kama Muyebusi, unaondolewa kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Ninaona malaika wakitembea sasa, wakikatakata kamba za uharibifu, kamba za kuzimu na mauti zinakatika, roho za magonjwa zinakatika, roho za mauti zinakatika, uharibifu kwenye ndoa na mahusiano unakatika. Ninaona malaika aliyekuwa assigned kuja kwako, aliyeelekezwa kuja kwako. Ninaona malaika wa upanga aliyeshika upanga anatembea ndani ya maisha yako. Ninaona vitu vikikatika, ninaona uharibifu kikatika, ninamwona Muamori akikatika, ninamwona Muhivi akiondoka, ninamwona Muhiti akiachia katika jina la Yesu. Ninaona uzima wako, ninaona amani yako. Mahali ulipopoteza amani, mahali penye kazi ulipopoteza amani, upo kazini lakini huna amani, ninaona Myebusi akiondolewa kwa jina la Yesu. Ninamwona Mkanaani akiondolewa, ninaona maziwa na asali vikiachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona mtu mmoja anakombolewa na mkono wa Bwana. Ninaona unakombolewa na mkono wa Bwana. Ninaona nguvu za Bwana zikiachiliwa, ninaona mafuta yakiachiliwa, ninaona ukikombolewa kwa jina la Yesu. Ninaona aliyekutesa kwa muda mrefu akiondolewa, ninaona vilivyokushikilia kwa muda mrefu vikiondolewa, ninaona aliyeshikilia ndoa yako, aliyemshikilia mme wako akiondoka. Ninaona kwa jina la Yesu. Ninafuta katika ramani ya uso wa nchi kila uharibifu mbele yako, kila aliyeleta uharibifu mbele yako, ninafuta katika ramani ya nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uharibifu wowote mbele yako katika jina la Yesu. Ninatamka neema, natamka rehema. Ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha yako, ninaona nuru mpya ikiachiliwa ndani ya maisha yako asubuhi ya leo. Ninaona mtu mmoja akikombolewa na mkono wa Mungu wenye nguvu katika jina la Yesu. Mahali ulipoteseka kwa muda mrefu, madeni yaliyokutesa kwa muda mrefu, mateso yaliyokutesa kwa muda mrefu yanaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Ni asubuhi ya kukombolewa kwa mkono wa Bwana wenye nguvu. Na Muhiti na Muhivi na Myebusi na Mkanaani anaondolewa ndani ya maisha yako, aliyeleta mateso ndani ya kazi yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako. Yule Muhivi na Muhiti na Mkanaani na Myebusi aliyeleta hasara kwenye biashara yako anaondolewa, maana unakombolewa. Kuna mahali ambapo lazima upelekwe wiki hii, ni mahali pa kiagano, lazima upelekwe. Ni wiki ya agano ya kwamba Bwana anaenda kukupeleka mahali ambapo pana maziwa na asali. Bwana anawaondoa waliokaa mahali pale, anakusimika wewe, kwa maana ni ahadi ya Bwana ndani ya wiki hii ya kwamba anawapeleka watu wake katika kumiliki maziwa na asali, katika nchi ibubujikayo maziwa na asali. Utaenda kuiona wiki hii ya maziwa na asali ndani ya maisha yako. Utatembea kwenye wingu la utukufu wa Bwana, utatembea kwenye amani isiyo ya kawaida, utatembea kwenye baraka zisizo za kawaida, kwa maana Bwana anakuokoa kwa mkono wake wenye nguvu, na Bwana anawaondoa walioshikilia baraka zako, waliokaa kwenye ardhi yenye rutuba. Maana Wayebusi wa Kanaani walikaa kwenye ile ahadi, waliokaa kwenye nchi ile ya ahadi yenye rutuba walikaa wao. Lazima mmoja aondolewe ili aingie mwingine. Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya neema uliyoiachilia, sante kwa ajili ya mafuta uliyoiachilia. Ninaona fedha zikiachiliwa kwa watoto wako wiki hii, ninaona fedha zikiachiliwa kwa watoto wako wiki hii, ninaona baraka zinaachiliwa kwa watoto wako wiki hii, ninaona upako ukiachiliwa kwa watoto wako wiki hii. Haitakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na mafuta yako. Asante kwa nguvu zako Mungu aliye hai. Asante kwa wiki ya ushindi. Asante kwa wiki ya furaha, wiki ya maziwa na asali. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Nilikuwa nina tangazo moja. Na tangazo moja muhimu sana, ni ombi langu kwako. Wiki hii, siku ya Jumamosi, ni wiki ambayo tunaenda kusherehekea miaka 4 Toka tulipofungua kanisa la House of Victory Church HVC, ambapo mimi ndio ni mtumishi mahali hapa, ambapo mimi ndio founder, mimi ndio niliye Mungu aliyenipa mafuta na maono hayo, na kupitia kitengo hichi cha Anza Siku na Bwana ni sehemu ya huduma iliyo ndani ya kanisa hili la HVC. Sasa ninaomba ombi moja katika sherehe hii ya kutimiza miaka 4. Tunahitaji unajua kwenye sherehe yapo mambo mengi yanayohitajika na yanahitajika fedha. Kuna mahali nahitaji fedha kwa ajili ya kuisupport kamati. Ninataka fedha unisaidie mimi, usimame na mimi. Nataka kuona upendo wako kwangu. Nataka nione upendo wako. Tafadhali ninataka kama unaguswa kufanya chochote, njoo inbox. Niambie kwamba mtumishi wa Bwana, nitasimama na wewe. Nataka nikusupport. Nahitaji support yako. Ninahitaji support yako. Hiyo ni support ninaiomba mimi, ninaiomba. Nataka nione upendo wako kwangu. Ninaiomba mimi. Na ujue kabisa ya kwamba ukinisupport mimi, umeisupport madhabahu ya Bwana. Ukinisupport mimi, umemsupport Mungu aliyenituma. Kwa hiyo ninaomba usimame na mimi. Unaweza ukaja inbox na ukaniambia kwamba mchungaji, ninatuma kiasi hiki cha fedha kwa ajili ya kusupport. Ninahitaji sana sana support yako, lakini pia ninataka kuona upendo wako pia. Karibu sana unisapoti, na wiki hii ndio wiki yenyewe. Kwa ukiweza kunisapoti leo nitafurahi sana, kama tunakimbizana na vitu mbalimbali, lakini pia ninakukaribisha kwa uliopo Dar es Salaam ama unayeweza kuja kwenye hii sherehe, tafadhali njoo niambie tu kwamba mchungaji, siku hiyo mimi nitakuja. Kwa hiyo tutakuwekea maandalizi ya kwamba kuna mtu atakuja na utakuja kuwakilisha madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Kwa karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen. Basi unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja, lakini pia kuna wengine wanataka kujiambatanisha na sadaka ya wiki hii ama ya siku hii ya leo ya kwenda kuokolewa kwa mkono wenye nguvu. Lakini pia mmoja akasema anajiambatanisha kwa sadaka ya kumuondoa Mhivi, Mkanaani, Myebusi mbele ya maisha yangu. Basi tutatoa sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.